Sehemu ya washiriki katika misa hii ambayo imekwisha, na ni misa ambayo kwa kweli kwa Watanzania itakuwa ni kumbukumbu. Tumefurahi kwamba mkutano umefanyikia hapa ambao ni mkutano wa 20 kwa nchi za AMECEA. Lakini pia kauli mbiu yao ambayo inasema utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya wanadamu ni kauli mbiu ambayo inatakiwa pia kuendelezwa sasa katika kila nyanja, kwa sababu tunatambua serikali inazungumzia masuala ya mazingira, lakini kama serikali peke yake ikizungumza bila kuwa na washikadau wengine, bado tunaweza tusifikie yale malengo ambayo yapo.
Kamati ya ulinzi na usalama, jamani, twende twende. Kamati ya ulinzi na usalama, kuna watoto wamepotea.
Kikubwa ambacho nakifurahia ni kwamba taasisi za dini hususan kanisa Katoliki ambalo leo lilikuwa na maadhimisho yake na watakuwa na mkutano karibu kwa siku 10 nzima hapa, lakini wakiwa na thimu ambayo inaelekeza katika swala zima la kurudisha ile hali ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu ambavyo alikuwa ameumba.
Usiondoke bila kuwa na mtoto. Umekuja na mtoto, usiondoke bila kuwa na mtoto.
Alitupa nchi nzuri, alitupa dunia nzuri ambayo ilikuwa imepangwa vizuri, ina mimea ambayo inashamiri, ina wanyama, ina wanadamu. Lakini kutokana na wanadamu kuwa waharibifu, mazingira sasa yanaharibika. Hali ya hewa inabadilika. Kila leo tunapata majanga ya ajabu. Unaweza kaona mvua kubwa zisizotarajiwa, jua linakuwa kali, hewa inakuwa pengine sio nzuri sana.
Watoto, mtoto amepotea,
Ni kwa sababu tumeharibu mazingira.
tuko nao hapa,
Na mazingira sio swala la uoteshaji wa miti tu. Bado kuna swala zima la uchafuzi wa mazingira kupitia labda moshi au makemiko fulani ambayo yanakuwepo.
na niombe ile kamati ya ulinzi na usalama tafadhali.
Kwa hiyo katika hili mimi niseme, ili tuwe na kumbukumbu nzuri, kila aliyeshiriki mkutano huu akirudi nyumbani walau akapanda mti mmoja na akahakikisha anautunza ule mti kama kumbukumbu. Hata mti wowote atakaopanda, lakini auite AMECEA. Yaani kila anapokwenda anamwagilia mti wake anakumbuka AMECEA.
Mm.
Tutajikuta tumefanya kazi kubwa sana ya kurudishia mazingira yetu, lakini pia tumerudisha ile hali nzuri ya ulimwengu ambayo tulipewa na Mwenyezi Mungu ikiwa nzuri.
Mhm.
Kwa mimi niseme kiimani tunatakiwa kumtii Mungu pale ambapo anakuwa ametupa ulimwengu kuutunza kama ulivyokuwa.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini sisi ni waharibifu. Lakini ukija serikalini pia, serikali inapiga kelele kila siku kwa sababu mazingira yanaharibika, maafa yanakuwa mengi, changamoto zinakuwa kubwa. Kwa hiyo lazima pia tushikamane, serikali na taasisi za dini, kuhakikisha kwamba wimbo wetu unakuwa ni mmoja wa kuhakikisha tunatunza mazingira yetu ili kuwa na maisha endelevu kwa wanadamu, lakini na viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu alivipa uhai.
Mtoto amepotea,
Asante, nashukuru.
Asante sana, asante mama.
Asante.
anaitwa.